Madrasa nyingi katika kaunti ya Mombasa zinaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo maslahi duni ya walimu na ushirikiano mdogo wa wazazi, hali inayohatarisha mwendelezo wa elimu ya dini kwa watoto.
Sisi kama Mombasa County kwa kupitia uongozi wake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir tumeliwekea manani swala hili zima la walimu wetu wa madrasa. Tunajua hali zimekuwa ngumu, kipato chao ni kidogo. Tunataka kujitahidi kama Mombasa County tujue njia gani ambazo kwamba tutazifanya kuwaweka walimu hao katika payroll ya Mombasa County. Sasa hivi naweza nikasema mimi kama waziri ambao kwamba nimepewa jukumu kama lile, bill kama ile au policy kama ile tayari imefikishwa cabinet. Tunatarajia next cabinet ikiwa itapitishwa bill kama ile kwa kupitia kwake uongozi Excellency Governor Abdulswamad ipelekwe assembly tuone. Japo itakuwa hatuwezi kuandika walimu wote, lakini tunaweza tukasema bill kama ile ikipitishwa, walimu pia ni watu ambao kwamba wanachangia revenue ya county kama hii. Tunataka kuiga mfano wa county zingine, Garissa, Mandera na Wajir, kwamba wanao portion fulani ya kuwalipa walimu kama hawa, na sisi Mombasa County tutakuwa katika next level ya kuwasaidia walimu kama hawa.
Hatua hiyo ya serikali ya kaunti inakuja wakati ambapo viongozi wa jamii wanasema madrasa zina mchango mkubwa katika kupunguza uhalifu na matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana.
Hakika ni jambo la kusikitisha sana ya kuwa vijana wetu wengi wameingia katika makundi kama haya ya wizi, kupokonya watu. Na mimi naishi katika sehemu ambayo tulikuwa tukisikia sana mambo kama haya yakitokea, ni pale mahali ambapo panaitwa uwanja wa Cobra. Kwa hivi sasa alhamdulillah, kwa kuongezwa mataa ya barabarani na vile vile kwa kujengwa misikiti mbalimbali limesaidia hili jambo kufifia. Lakini bado tuna wasiwasi kwa sababu kuna vijana wetu wengi wameingilia mihadarati, wameingilia mambo ya kutumia vitu ambavyo vitu hivyo wao wafanya kuwa wasiweze kuendesha majumba yao, wasiweze kuendesha hali za watoto wao, hata za shule, kuwalipia madrasa na kadhalika, hawezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule uraibu umewashinda nguvu kipesa.
Hata hivyo, licha ya juhudi hizo, changamoto bado zipo, huku wazazi wakihimizwa kushirikiana zaidi na walimu wa madrasa ili kuhakikisha watoto wanapata malezi bora.
Watoto kwenda misikitini na kuswali na kadhalika na kufuata yale mambo ambayo yamefundishwa madrasa, na vile vile nyumbani wakapata vile vile mwongozo, ikawa wale wazazi ni mfano mzuri kwao. Basi tutaraji insha Allah mambo haya tutakuwa ni mambo ambayo tutayasahau siku ya mwishowe, na tutakuwa na generation nzuri itakayokuja ambayo itakuwa haina mambo kama haya.
Tunawahusia swala la madrasa kulingana na mifumo yetu iliyoko hii ya kisekula, tusiwaachishe watoto kwenda madrasa. Pia tusiwaachishe watoto kwenda kupelekwa katika zile Sunday school wapate neno la Mungu au maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wito sasa unatolewa kwa wazazi na serikali kushirikiana kwa karibu ili kuimarisha elimu ya madrasa kwa manufaa ya watoto na jamii kwa jumla.
Sisi kila siku tutalaumu watoto wetu wala mgokaa, waenda kwenye mihadarati, waenda kwenye anasa, kwenye starehe, na sababu kubwa inachangiwa sana ni wazazi. Maustadhi, madrasa ziko, maustadhi wafanyakazi kwa bidii, lakini utapata maustadhi wengi ama madrasa nyingi zinashindwa kuendeleza elimu ya dini kwa sababu hawana ushirikiano mzuri na wazazi. Wazazi wameweka kipaumbele elimu ya dunia ambayo katika muda wa miaka 10 ama 20 itakayokuja, wallahi elimu yetu ya dini itakuwa geni kwetu.
Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.